Habari, inaitwa Teacher Mengi. Leo nakuletea maneno ambayo wenyewe wazungu wanatumia ndani ya London au Marekani. Haya maneno ambayo yanatumika ndani ya London ni maneno mazuri sana kujua kama sisi Waswahili ambao tunataka tujifunze Kiingereza. Kwa mfano leo nakufundisha neno moja au mawili, hizi verb tunaita push back na push off. Ukisema push back unamaanisha nini na ukisema push off unamaanisha nini? Haya yote na maana sawa. Maana yake ni kupostpone, kughairi au kughairisha jambo. Push back, tuangalie push back. Push back ni kughairisha jambo au kughairi kwa Kiswahili kizuri, au push off maana yake ni kughairi au kughairisha jambo fulani, kuhairisha jambo fulani, kufanya siku nyingine. Kwa mfano, tunaweza kusema labda tuna shughuli inafanyika mwezi ujao, kwa hiyo tunataka tui postpone, tuighairishe, tuibadilishe iwe siku nyingine. Kwa hiyo pale tunasema tuna push back. Kwa mfano, you have to push back the meeting time. Inakupasa au inakubidi ughairi au ughairishe muda wa mkutano. Kwa hiyo tunatumia push back. Au unaweza ukatumia sentensi hiyo tena ukasema we have to push back au we are supposed to push back the meeting time. Au inatupasa tu, au inatubidi tughairishe au tubadilishe muda wa mkutano. Kwa hiyo tunaweza ukatumia push off au ukatumia push back ambazo wenyewe sana wanatumia ndani ya London. Kwa hiyo push back na push off maana yake sawa. Kwa maana ukisema push off maana yake kughairi na push back maana yake kughairi, au wakati mwingine tunatumia postpone kughairi. Nadhani utakuwa umenielewa zaidi. Tumia hayo maneno ambayo wenyewe wanatumia ili tuweze kuongea Kiingereza kama native au kama London. Sina mengi zaidi, naitwa Teacher Mengi. Video zangu zinapatikana Elimu Kiganjani. Ukiklik pale YouTube Elimu Kiganjani utakuta video zangu. Usisahau kusubscribe, kushare na kulike. Nakupenda sana. Karibu katika channel yangu.